Bwana, mwendelezo wa Simba Sports Club kushusha wachezaji wapya katika msimu wa mwaka 2024 2025 bado unaendelea, na sasa hivi wametoa kubwa na mdogo tu ambaye ana miaka 21, yani bado bwana mdogo kwelikweli, ambaye leo Simba wamemtangaza. Abdulrazak Mohamed Hamza ni mchezaji mpya wa Simba Sports Club, ni beki mpya ndani ya timu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Amezaliwa mwaka 2003 mwezi Machi tarehe 23 na mpaka sasa hivi umri wake ni bado ni miaka 21, bado bwana mdogo. Abdulrazak Hamza ameanza safari yake ya mpira wa miguu katika klabu ya Mbeya City ya pale mkoani Mbeya, ambayo kwa sasa hivi imeshuka daraja, haipo tena katika ligi kuu ya NBC. Lakini baadaye mwaka 2021 Julai 1 akatimkia katika klabu ya Kinondoni, timu ya manispaa ya Kinondoni KMC mwaka 2021. Lakini Januari 18 2022 akatimkia katika timu ya Ruangwa pale mkoani Lindi. Hii si nyingine ni Namungo FC. Lakini klabu ya SuperSport Julai 19 mwaka 2023 waliweza kumnunua kutoka Namungo wakampeleka pale SuperSport United ya Afrika ya Kusini, ambapo Simba wamekwenda kumchukulia hapo Julai 4 mwaka 2024 akiwa kama mchezaji huru. Bwana, huyu ni mmoja kati ya vijana ambao wanatajwa kuwa na talenti kubwa sana katika vijana wa Tanzania ambao wanapaswa kuchungwa kwelikweli, kwa sababu ni hazina kubwa kwa taifa. Na hii ni dhahiri ya kwamba Simba Sports Club wamepata mali, na sio tu mali, ni mali ambayo wataweza kuitumia kwa muda mrefu kutokana na umri wake. Bado bwana mdogo kwelikweli, miaka 21 ana saini ndani ya Simba Sports Club, lakini anasaini katika timu hiyo ambayo ni kubwa, ambayo kwa mwaka huu inaonyesha ya kwamba wamedhamiria kufanya mambo makubwa. Ukumbuke huyu ni bwana ambaye ana miaka 21, lakini anaingia ndani ya Simba akiwa kama beki. Kumbuke ni beki. Unajua SuperSport United ni moja kati ya virabu ambavyo ni virabu vikubwa pale Afrika ya Kusini, na kama unavyojua kwamba kati ya ligi ngumu na ligi bora katika bara la Afrika hutaacha kuitaja ligi ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Abdulrazak ametoka katika ligi bora na mpaka unaona ya kwamba amepata nafasi ya kwenda kuchezea katika ligi hiyo, basi ufahamu ya kwamba ni ligi ngumu na ni ligi bora kwelikweli ambayo ametoka Abdulrazak Hamza. Na ujue ya kwamba Simba sasa hivi wamesajili, unaweza ukaangalia kwa namna gani ambavyo Simba wamefanya usajili wao msimu huu. Unaweza ukajiuliza wachezaji ambao wamewasaini ni wachezaji ambao umri wao ni mdogo kwelikweli. Wamezingatia sana katika kipengele cha umri, yani ni wachezaji ambao umri wao ni mdogo, miaka 22, miaka 23 na miaka 25. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Simba wameweza kuangalia kipengele hicho cha umri, miaka. Lakini ukumbuke ya kwamba Abdulrazak Hamza sio tu alikuwa anacheza katika kikosi cha SuperSport United ya Afrika Kusini, alikuwa anaanza katika kikosi cha kwanza cha SuperSport. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ametokea katika timu kubwa, lakini pia alikuwa anacheza katika kikosi cha kwanza cha SuperSport United. Simba Sports Club inaelezwa ya kwamba wameweza kumsaini mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka miwili kuitumikia Simba Sports Club, miaka miwili ndani ya Simba Sports Club. Wengi sasa hivi wanakwambia kwamba Simba umeshaachana na yale mambo ya age go. Yani yale mambo ya kusajili wachezaji ambao umri wao umekwenda, hapana tena ndani ya Simba. Katika taarifa ambazo nimezipata za ndani ya kwamba kuna wachezaji ambao waliingia katika dirisha dogo la usajili wa Simba ambao Babacar Sarr, mmoja kati ya Ambaye nimepata taarifa zake ya kwamba anakwenda kuachwa ndani ya Simba Sports Club, lakini pia Jobe inaelezwa ya kwamba anakwenda kuachwa lakini pia taarifa za Free Michael kwa upande wake yeye inaelezwa kwamba ameongeza mkataba. Kwa hiyo Simba waliona ya kwamba katika dirisha dogo la usajili walifanya makosa makubwa sana, na ndio maana hao wachezaji ambao sasa hivi inaelezwa kwamba wanaachwa, na ukiangalia usajili ambao unaofanya katika dirisha kubwa hili unaweza ukaona ya kwamba Simba kuna kitu wamekizingatia kwelikweli. Ni wachezaji ambao wanacheza katika timu zao za taifa, lakini pia wanacheza katika vilabu ambavyo walitokea walipokuwepo kwa kikosi cha kwanza. Ukiangalia Mutale kutoka Zambia ni mchezaji ambaye ametokea katika kikosi cha kwanza cha klabu yake pamoja na timu ya taifa. Ukiangalia Mukwala naye pia hivyo hivyo, kikosi cha kwanza katika klabu yake lakini pia kikosi cha kwanza katika timu ya taifa. Hata Abdulrazak naye pia ametokea katika kikosi cha kwanza katika timu ya SuperSport United. Nadhani Simba ni sehemu sahihi kwa sababu SuperSport inacheza katika ligi kubwa Afrika Kusini, lakini Simba ni moja kati ya timu kubwa Afrika. Kwa hiyo ametoka katika timu kubwa lakini amekuja katika timu kubwa zaidi, Simba Sports Club, ambayo ukizungumzia katika majianti wa Afrika huwezi kumwacha kuitaja Simba Sports Club. Nadhani wengi wanataka kufahamu ya kwamba ni kwa namna gani ambayo Simba wamemuona Abdulrazak Hamza mpaka wakaweza kumsaini. Imagine katoka Mbeya City kakiwasha kwelikweli mpaka KMC wakamuona. Akaenda KMC akakiwasha kwelikweli mpaka Namungo FC wakamuona. Namungo akafanya maajabu yake mpaka timu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania wakaweza kumuona SuperSport United. Nako kakiwasha Simba wakaona hata huko kote tumemwangalia huyu bwana mdogo, kwa sasa hivi anastahili kuchezea wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Na nadhani sasa hivi Simba wana wasiwasi baada ya kuondoka Kennedy Juma ambaye alikuwa beki hapo Simba Sports Club, lakini pia Inonga Baka ambaye naye pia alikuwa mlinzi hapo Simba Sports Club. Nadhani wengi walikuwa na wasiwasi ya kwamba inakuwaje washaondoka hawa, tumeona wanaingia mawinga wanasajiliwa, lakini inakuwaje mbona beki hatuoni? Sasa nikujuze mwana Simba ya kwamba Abdulrazak Hamza anakwenda kuwa moja kati ya warithi wa wale mabeki ambao wameshapewa thank you ndani ya Simba Sports Club. Yani wale mabeki ambao tayari wameshapewa thank you, basi ujue ya kwamba Abdulrazak Hamza anakwenda kukava nafasi hizo. Na moja kati ya taarifa za ndani ambazo nimepenyezewa pia, kuna uwezekano wa kumpata beki mmoja mkubwa bora kwelikweli kuja kuungana pamoja na Abdulrazak Che Malone Fondoh pamoja na huyo beki mlinzi ambaye nakutajia Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Unaweza ya kwamba huyu Abdulrazak Hamza anaweza kucheza kama mlinzi wa kati. Yaani anaweza kucheza kama mlinzi wa kati, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama mlinzi wa pembeni, lakini pia na kiungo namba 6. Kwa hiyo ni mchezaji kilaka ambaye anacheza nafasi tatu. Kwa hiyo huyu huwezi kusema kwamba siwezi kumuingiza kwa sababu ni beki tu labda wa kati, labda ni namba 6 tu. Bwana huyu ni kilaka, popote utakapomuingiza anakiwasha. Hii ndiyo Simba mpya ambayo inakwenda kutikisa msimu ujao, na sasa ni Abdulrazak Hamza. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako kuhusiana na mchezaji huyu ambaye Simba wamemtambulisha leo.